Wa baraka tunapoendelea na mkesha huu wa viongozi. Wewe mwenyewe uliwakusanya mitume wako 12 kama viongozi wa awali, ukakaa nao, ukawatrain, ukawafundisha, ukawaweka kwenye misingi ili waweze kufanya au kushika na kuenenda katika maono ambayo ulipewa na Baba yako. Na sisi tupo mahali hapa, e Bwana mabwana, kama viongozi, mfalme wa wafalme, tuko tayari kujifunza kutoka kwako ili kuweza kuyapokea na kuyaishi na kuenenda katika maono ambayo Bwana umetupatia katika wakati kama huu na katika kizazi hiki ulichotupatia. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi niwakaribishe wote katika usiku huu wa maombi, usiku wa neno la Mungu, katika mkesha wetu wa viongozi. Na topic ambayo nakwenda nayo, nina topic mbili, lakini ninayoanza nayo sasa ina title inayosema stress management au namna ya kutawala stress. Sijui tunaita nini Kiswahili, msongo wa mawazo sijui au nini, sijui stress ni frustration, wanasema ugiligili, ugiligili, frustration, ugiligili. Kwa hiyo namna ya kutawala ugiligili, namna ya kutawala stress, namna ya kutawala frustrations, hizo zote unaweza ukaziweka namna utachagua wewe mwenyewe. Na kwa nini Mungu ametupa somo hili? Stress ni kitu hatari sana. Ni kitu hatari sana kama hakitakuwa managed, kama hakitatawalika. Na watu wote ulimwenguni tunapitia hali ya kuwa na stress, lakini viongozi tunapitia stress zaidi. Tunapitia stress zaidi. Sasa mimi sitaki, najua wewe ukipata stress huwezi kufanya vizuri hapa kanisani. Na ndio maana Mungu ametupa somo hili. Ukiwa na stress huwezi ukakaa vizuri kwenye ndoa yako. Ukiwa na stress huwezi ukafanya vizuri kwenye biashara yako. Ukiwa na stress huwezi ukafanya vizuri kwenye ofisi yako. Ukiwa na stress huwezi ukaendesha kanisa vizuri. Huwezi. Kwa hiyo Mungu ametupa ili tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukaitawala. Sasa maisha tunayoishi kwa sehemu kubwa yamejaa stress. Maisha tunayoishi, chukua kwenye ndoa, kwenye kazi, sijui kanisani, kwenye taasisi huko, kwenye biashara, maisha yamejaa stress. Na kama ambavyo nimesema, watu wanapata stress kazini, wanapata stress katika za mahusiano, mke na mume, wachumba, wanapata stress za wazazi kwa maana ya watoto wao hawaendi vizuri, ni stress. Watu wanapata stress kwenye biashara, na stress isiposhughulikiwa inaondoa afya ya mwili na mwishowe inaleta mauti. Stress inaondoa afya ya mwili na mwishowe inaleta nini? Inaleta mauti. Sasa Mungu akijua hilo, ametengeneza njia ambayo itatuwezesha kutawala au kuondoa stress. Ndio maana kwenye Mithali ile 25:28, my favorite verse, Mithali 25:28 anasema roho au nafsi ya mtu asiyeweza kutawala roho yake au nafsi yake ni kama mji usio na ukuta. Ni kama mji ambao, ni kama boma ambalo halina fence. Halina fence kwa maana ya kwamba wavamizi wanaweza wakaingia, vitu vinaingia na kutoka kwa sababu hakuna fence. Umeona? Vitu vingi vyenye kuleta maumivu au vyenye kuleta furaha vinaingia ukishindwa kuitawala nafsi yako. Ukishindwa kuitawala nafsi yako, kuna vitu vingi vitakavyokuletea maumivu, vitakavyokuletea mahangaiko, vitaingia alafu vitakunyanyasa. Vitakunyanyasa. Kwa hiyo Unaposhindwa kuitawala nafsi yako, unakuwa kama anavyosema hapa, kama mji ambao hauna boma, kama boma ambalo halina fence. Sasa sisi tunataka kuangalia namna ambavyo tutatengeneza fence katika nafsi zetu. Tutatengeneza uwezo utakaotufanya tuweze kutawala stress, mambo yanayoingia na kutoka, tuweze kuyacontrol kwa namna ya kimungu, ili maisha yetu yaweze kwenda kwa namna ile ambavyo Mungu ametarajia. Sasa hakuna namna ambavyo kiongozi yoyote anaweza kuepuka stress. Hamna. Kiongozi yoyote hawezi kuepuka stress. Kwa sababu watu wote tunapata stress, lakini viongozi tunapata stress zaidi. Watu wote tunapata stress, lakini viongozi tunapata stress zaidi. Hii ni kwa sababu mazuri yote yanayotendeka, mazuri yote yakitendeka mazuri ni ya kwetu sisi sote, lakini mabaya yote yanakuwaga ya kiongozi. Ndio maana yani viongozi wanakuwa na stress ya kutosha, kwa sababu mazuri yakitokea, hata ikiwa nyumbani, mazuri yakitokea, baba ndio kiongozi, ndio mzuri sana baba, lakini kukiharibika, lawama zote zinakwenda kwa nani? Kwa baba. Ona sasa, ona sasa, umefanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo stress kwa kiongozi haziepukiki, kwa sababu mazuri mna share wote, lakini mabaya yanabaki kwako. Kama mchungaji, kama sijui kiongozi wa vijana, kama sijui kiongozi wa praise, kama sijui rais, kama waziri, wote watakugeuka huko, mabaya yatakuja kwako. Lakini taasisi inapofanikiwa, kila mtu bwana, kanisa letu lile, taasisi letu nini nini, lakini yakitokea mabaya tu, hayo ya kwako, hayo ni ya kwako. Na ndio maana Musa kwenye ile Numbers, kwenye Hesabu sura ya 11 mstari wa 12, Musa amepata stress mpaka anamwambia Mungu, ambia kwani hao watu mimi niliwatungisha mimba mimi mpaka huu mzigo unaacha unanielemea na manake mazuri yalikuwa ya kwao wote. Yalivyotokea mapungufu mapungufu, watu wanamwambia Musa, afadhali ungetuacha Misri tu, turudi huko sisi. Hapo tunateseka tu na nini na nini, umeona? Kwa hiyo Musa amefika mahali mpaka anamwambia Mungu maneno magumu. Ile ni stress. Yale maneno ya Musa, ile ni dalili ya stress. Kwamba Mungu, mimi hawa watu niliwatungisha mimba mimi. Chukua mzigo wako unawezaje kumwambia Mungu namna hiyo? Ile ni stress. Ni stress. Na watu wakiwa na stress kwenye familia ni maneno makali makali tu. Makali makali. Watu wakiwa na stress kwenye mahusiano huko ni maneno makali makali, kwa sababu akili inavurugika. Nilikuwa nafanya kazi mahali, tulikuwa na bosi wetu mama mmoja wa Kiingereza. Alikuwa akishapata stress na boyfriend wake, yaani akija ofisini mtatukanwa mpaka basi. Hata makosa sio ya kwenu. Baadaye akishakuja kutulia anaanza kuomba radhi sasa kwamba jamani mnisamee. Watu wanasema huyo alishachanganywa na boyfriend wake, kwa hiyo msameheni bure. Uzuri boyfriend wake alikuwa part and parcel ya organization kwa namna fulani. Kwa hiyo watu walikuwa wanajua tu kwamba huyu akija chochote kitakachokaa mbele yake anakata funua. Kwa sababu ya nini? Ya stress. Sasa wewe ukipata stress kwenye familia yako, ukipata stress huko sijui kazini, kama hujaitawala, ukija hapa kanisani unaweza ukatuvuruga, ukatuharibu. Na ndio maana hata Mungu alijua sana. Akasema leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, ili kufanya nini? Kuwaondolea Walawi stress. Ili kufanya nini? Kuwaondolea Walawi stress. Hakuna Mlawi atakayetumika effectively kwenye madhabahu kama ana stress. Kama ana stress. Na visababishi vya stress viko vingi, viko vingi. Viko vingi. Labda tukichukulia kwamba kwa mfano work stress.
Stress mahali pa kazi. Mtu hana furaha na kazi anayofanya. Kwa hiyo anachanganyikiwa kwa sababu haifurahii hiyo kazi. Amepewa kazi nyingi kupita maelezo kiasi kwamba mpaka zinamfrustrate, zinampa stress. Au kule kazini ametengwa, anabaguliwa au ananyanyaswa kijinsia, kingono. Kwa hiyo mpaka anapata stress. Dada mmoja alikuwa ni secretary, mabosi wake wanamnyanyasa kingono, ana mume wake akifikiria kwamba mimi nina mume wangu hapa nanyanyasika, ndio wanataka kunifukuza kazi. Kwa hiyo anapata stress, namsalitije mume wangu, lakini naachaje ili niendelee kubaki hapa kazini? Kweli ni kubali nimsaliti mume wangu ili niendelee kubaki na kazi? Kwa hiyo anapata stress. Kwenye siasa huko naambia ukitaka tukuchague uwe mgombea lazima utembee na fulani, utembee na fulani. Akifikiria huyu mama, kosa langu nini? Anamfikiria mume wake, anaanza kupata stress. Anaanza kupata stress. Work stress. Lakini kuna life stress. Mtu ameachika, amepata divorce. Amepata divorce. Kwa hiyo inamchanganya, inamvuruga kabisa, anakosa afya ya akili. Mtu amepoteza kazi, hajui next itakuwaje. Alikuwa anategemea kazi, kwa hiyo anapata stress. Hizo ni stressors, ni vitu vinavyoweza kukuletea stress. Mahitaji ya kifedha, watoto wanahitaji kwenda shule, sijui mnahitaji kula, sijui mnahitaji kufanya nini, fedha haipo, haitoshi. Mtu anafanya nini? Anapata stress. Magonjwa sugu, mtu anaugua, anaugua haponi, anaugua haponi, mpaka anafika mahali anapata stress. Na niwaambie ndugu zangu, stress ni tool ya shetani kuvuruga watu wa Mungu kabisa. Ni nyenzo moja hatari sana ya shetani ya kuvuruga watumishi, kuvuruga watu wa Mungu, kuvuruga. Anaweza akakupiga ugonjwa wewe ukashangaa unakukuruka huku na huku, huku na huku, huku na huku, huponi, mwisho unakuwa frustrated. Lakini yuko Mungu ambaye ametutengenezea namna ya kumanage stress ili maisha yaweze kuendelea. Sisi kama viongozi au hata wewe unaonisikiliza ni mtu wa kawaida, lakini uko pale ofisini kwako, mfanya biashara, uko kwenye taasisi fulani, somo hili linakuhusu na litakusaidia kutawala stress ili maisha yako yaweze kwenda kwa jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Lakini kuna emotional stress. Mtu ana wasiwasi uliopitiliza. Wasiwasi uliopitiliza kwamba sasa itakuwaje, yani anawaza mpaka ile stress inaweza ikamfanya akawa abnormal kabisa, kwa sababu anataka kuishi kesho aishi leo. Kesho anataka kuishi leo. Nimwambie mtu mwingine, bwana, usitake kuvuka daraja kabla hujalifikia. Ngoja ulifikie ndio ulivuke daraja. Sasa hii haimaanishi tusipange mipango, Lakini Yesu anasema msijisumbue kwa neno lolote. Neno lake anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba. Don't be anxious. Wasiwasi wa kupitiliza kwamba sasa nikifukuzwa kazi, kwani wewe ni wa kwanza kufukuzwa kazi? Mbona umefukuzwa wengi, tuna maisha yanaendelea. Kwani wewe ni wa kwanza kupoteza kazi? Mbona wengi tuna maisha yanaendelea? Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini hii emotional stress wengine ni ile hali ya tunasema low self esteem, hali ya kuto kujithamini, hali ya kujidharau, Inamletea stress kwamba mimi sijasoma, mimi ni mnyonge, mimi ni maskini. Kwa hiyo hata hajithamini tena, ile hali inamletea stress. Hawezi kujiona yeye ni mtu kati ya watu. Nataka nikwambie hivi, uthamani wako wewe hauji kwa sababu ya kisomo chako. Uthamani wako wewe hauji kwa sababu, uthamani wako unakuja kwa sababu ya utu ulionao, kwamba Mungu alikupa nafsi, alikupa utu, whether una kitu au hauna kitu.
Jithamini, sio kwa sababu ya elimu yako, sio kwa sababu ya fedha ulizonazo. Thamani yako ni kwa sababu Mungu alikuumba akakuona wewe ni wa thamani. Hilo linatosha. Elimu na nini ni vitu vya ziada tu vinavyokuja kutuongezea huku, vinavyotuongezea huku, lakini kuna watu hawajapata elimu ambayo tunayojua sisi, lakini wana maisha ambayo ni mazuri tu, ni mazuri tu. Sasa sisemi kwamba tudharau elimu, hapana. Lakini kuna hiyo traumatic events. Kwa mfano kama mtu amekuwa raped, mtu amebakwa, akifikiria anasononeka, anapata stress kwamba kwa nini amenifanyia hivi, kwa nini hiki kitu kimenitokea mimi hivi, mimi sasa ndio sitaolewa tena, au mimi ndio nimedhalilika. Kwa hiyo anapata stress, anapata stress. Au matendo mengine yoyote ya ukatili, mtu anapigwa mpaka anakatwa kidole na mume wake, mtu aliyempenda, anamfanyia unyanyasaji wa kikatili kabisa, wa kikatili kabisa. Juzi nilikuwa naongea na mtu mwingine mahali fulani, ananiambia bwana, muombeeni bwana. Sasa huyo ni mchungaji mwenzetu, lakini bahati mbaya ametolewa kwenye uchungaji, kwa hiyo mke wake ndio anafanya kazi, kwa hiyo yeye amekaa sasa karibu mwaka hana. Kwa hiyo yuko pale nyumbani, ni kupika, ni kusafisha watoto, ni nini. Kwa hiyo mama sasa akija anamuongezea baba stress. Unakaa kaa tu hapa, unakaa kaa tu, mwanaume mzima unakaa kaa tu. Mimi ndio nikuletee chakula, mimi ndio kwanza hata hii nyumba huna hata tofali uliloweka hapa. Mwanaume anakaa. Anatoka baba wa watu na kwenda huko anazungumza huko, at least apate pate faraja. Akirudi tu pale maneno yanaanza. Yaani mama ni mkali kweli. Unakula tu iko chakula, hujui kama wameleta wanaume wenzako, wewe unakula tu. Wewe unakula tu. Baba anafanya nini? Anaongezewa nini? Stress. Stress. Ndio maana wadogo zangu nimeambia hapa, wanawake hawa ni viumbe vizuri sana, ni viumbe vizuri sana. Mungu ametupa ni vizuri sana. Lakini ni viumbe hatari sana. Hatari sana. Ni viumbe wazuri lakini viumbe nini? Hatari sana. Nikikazia hapo, niliona mahali pengine tena dada mmoja yule alikuwa umri wake ulikuwa umesogea hivi. Kwa hiyo alikuwa na shauku sana ya kutaka kuolewa. Dada mtu mzima na ana cheo na pesa. Sasa bahati mbaya au sijui nzuri, kulikuwa na baba ambaye mke wake alifariki na aliacha mtoto mchanga sana. Na yule mama alifariki kwenye uzazi. Sasa yule dada akaona hii ni opportunity. Kwa hiyo akamchukua yule mtoto akawa anampa maziwa kwa sababu ana fedha, alikuwa dada ni manager mahali fulani na nini, lakini kuwa nia yake haikuwa mtoto, nia yake ilikuwa mpate yule baba. Na yule baba alikuwa ni security guard kwenye hizi mashirika ya security, kwa hiyo alikuwa ndio mkubwa kule kwa wale walinzi. Umeona? Alikuwa kama supervisor pale. Kwa hiyo alivyoona yale mapenzi yule kwa mtoto, akajua huyu ni mtu sahihi wa kutunza watoto wangu hawa mama alioniachia. Akajiingiza, ndoa ikafungwa. I'm telling you. Baada ya muda mchache tu, mapenzi kwa mtoto yakaondoka. Baba kule kibarua na chenyewe kikawa kama kimeotaota nyasi hivi na nini. Baba alikuwa anakuja kanisani anaeleza kwa masikitiko kwa sisi watu tuliokuwa ina seko pale, mambo anayofanyiwa na stress. Mwanaume gani? Alivyomtafuta alikuwa hayaoni, lakini sasa anamuona kama mzigo. Anamuona kama nini? Kama mzigo. Kama mimi ndo nikulishe, mimi ndo nikutafutie, wewe umekaa tu, wewe ufanye nini? Stress. Anachosema inawezekana kina ukweli ndani yake, lakini namna anavyofanya nini? Namna anavyokipeleka.
Namna anavyokipeleka kwamba kinaenda kuleta maumivu. Kwa hiyo tunaona kwamba stress inaweza kutokea, inaweza kusababishwa kutoka ndani yako au kutoka nje yako. Nje yako kwa maana kwamba watu wengine watakusababishia. Lakini ndani yako wewe mwenyewe, fikra zako, mitazamo yako, wasiwasi wako unazalisha kutoka ndani. Kwa hiyo inaweza ikatoka ndani au ikatoka nje yako. Daudi alisababishiwa stress na Sauli. Mungu amemuinua kwa kipawa chake. Sauli akawa anampelekea stress, kumnyanyasa sana, na ilimstress sana. Lakini Sauli stress kwake yeye ilitoka ndani yake. Amemtazama Daudi namna hii akapata hofu. Umeona? Akapata hofu ndani. Akasema, kama Daudi wamempa manini makumi elfu, mimi wamenipa maelfu, ni kitu gani kingine ambacho hawatampa isipokuwa ni ufalme? Ikamtengenezea stress ndani yake. Kwa hivyo mtengenezea stress ndani yake, akashindwa kujitawala. Matokeo yake akawa anataka kufanya mambo yasiyostahili ya kumwangamiza nani? Kumwangamiza Daudi. Kwa hiyo tunapoiangalia stress, iangalie katika hali hiyo wewe kama kiongozi, kwamba inaweza ikatoka ndani yako kwa sababu ya mtazamo ulionao, kwa sababu ya fikra ulizonazo, kwa sababu ya hali yako ya ndani. Hali yako ya ndani. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 anasema kwamba japo tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu anasema tukiangusha mawazo. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema imagination. Tuna pull down hizo imagination. Yaani anaposema imagination, binadamu sisi tunapowaza kule ndani huwa tunatengeneza picha. Tuna imagine, tuna draw picha zetu. Kwa mfano unampigia kwa watu walioana na kuolewa, unampigia mume wako simu, hayupo na wewe, yuko mbali, alafu hapokei ile simu. Wewe huku ndani mawazo unaanza kutengeneza picha kwamba huyu atakuwa yuko mahali fulani, atakuwa labda yuko na watu fulani. Ile picha ukishaitengeneza unafanya kama hiyo picha ndiyo kitu halisi. Inakuletea nini? Inakuletea stress. Kwa sababu kwanza huna uhakika. Umeona? Lakini umeidraw hiyo picha alafu unaifanya kama kitu halisi. Au weka hiyo pembeni. Tuchukulie mazingira ya kwetu hapa kanisani. Unatengeneza mtazamo kwamba mimi fulani hanipendi kwa sababu zako mwenyewe, labda umeunganisha doti tu 1 2 3, ukazipa uhalali, ukatengeneza imagination, ukaimagine, ukatengeneza picha huko ndani kwamba mimi fulani hanipendi bwana. Ukaifanya hiyo picha ni ya kweli, itakuletea stress na itakuharibia mahusiano. Anachosema hapa, anasema pull down, anasema tukiangusha mawazo. Hiyo picha unayoitengeneza unatakiwa uiangushe. Usipoiangusha, Mama Denyeka, itakuletea nini? Itakuletea stress. Ndio maana unaona kwenye ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya imaginations. Watu wanafanya kama kweli. Zile imaginations zinawaletea ugiligili, zinawaletea stress, zinawaletea frustrations. Kwa sababu sio picha halisi, na ndivyo shetani anavyofanya nini? Anavyotenda kazi. Anavyotenda kazi. Tuko sawa, tuko pamoja Meku?
Amina baba.
Sasa hali ya kuwa na moja kati ya vitu vinavyoharibu afya za watu wengi, nilisema kwamba ili wasifikie malengo yao, nilisema kwamba ni stress, Na hii stress ni hali ya kuwa na mwitikio au reaction. Ni hali ya kuwa na mwitikio au kuwa kureact kwenye tukio fulani. Una react. Na ni hali ya kawaida kabisa kwa mwanadamu, kwa sababu tumeumbwa hivyo. Tumeumbwa kuwa na stress. Utanielewa hapo mbele kidogo. Fuatilia vizuri. Tumeumbwa kuwa na nini? Na stress. Kwa sababu stress inakupa maandalizi. Yaani kitu kinapotokea, kwa hiyo unapo react, yani unapopata ile stress, inakuandaa kwa tukio lililotokea. Kwa hiyo kuna hormones zinatoka huku ili kukupa maandalizi. Ndio maana unapata kahasira kidogo, unapata mhemko kidogo, yani inakuandaa. Yani Mungu alitengeneza makusudi tu, makusudi kwa sababu ya maandalizi ya kitu kilichotokea, ukishughulikie vizuri. Sasa shetani anageuza, anapitiliza pale mpaka inakwenda kwenye hali ya ubaya. Kwa hiyo niseme kwamba kwa nini Mungu alitengeneza mfumo katika mwili, alitengeneza mfumo huu wa stress katika mwili? Ni kwamba ili stress inapokuja mtu aweze kureact, mtu aonyeshe mwitikio wa tukio ambalo limetokea ili aweze kukabiliana nao. Ni kwa sababu hali hiyo ya kuwa na mwitikio au reaction inakusanya nguvu ya kukufanya upambane na tishio lililo mbele yako. Kwa mfano, simba akitokea, kuna hormones zitatoka kwako, zinaitwa adrenaline glands, zile zinakuwa secreted, zinatoka. Zile zinakuandaa kukabiliana na simba. Sawa sawa? Zile ni formation ya stress. Zinakuandaa kukabiliana na simba. Kwa hiyo unaweza ukaupalamia mti wenye miba ukajashangaa dakika moja uko kule juu.
Haleluya.
Kabisa. Simba akiondoka unafikiria, Mungu wangu, hivi nashuka shukaje na huu mti wote wenye miba? Kwa sababu zile hormones sasa zimefanya nini? Zimepoa, huna nguvu tena ya kufanya nini? Yani huna nguvu tena. Lakini zilivyokuja zile zilikupa nguvu ya kukabiliana na tukio kiasi kwamba ukaenda ukapanda. Sasa umetulia kule, umepoa, unashindwa hata utashuka shukaje.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama hali hii haijatawaliwa vizuri, mtu au kiongozi anaweza akapata madhara ya kiafya. Mtu anakuwa na hofu isiyotawalika, anakosa utulivu, hali vizuri, anakosa usingizi, anakuwa na mawazo, anapata constipation kwa maana kwamba hapati choo vizuri, anapata vidonda vya tumbo, anapata headache, kichwa kinauma kwa sababu ya stress. Kwa sababu ya stress. Ngozi inaharibika, kijana mdogo anakuwa na ngozi kama ya mtu mzee kwa sababu ya nini? Ya stress. Kwa sababu ya stress. Sasa Mungu anamtaka mtu au kiongozi kuonyesha utulivu, hali ya kujitawala na uwezo wa kufanya maamuzi makini yenye busara na yenye kuleta tija. Ndio maana anasema kwenye Wafilipi, andiko langu kuu hili, kwenye Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 mpaka wa 7. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 7 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Alafu napenda mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. I like it. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Sasa anaposema hivyo hamaanishi kwamba kama umefukuzwa kazi kwa hiyo ukae tu usitafute kazi.
Sio maana yake usitafute kitu cha kufanya. Anachosema ni kwamba usiwaze kupita ule uwezo wako na kuwa na woga kupita huo uwezo wako. Hiyo haitakusaidia. Hata ungekuwa na hofu haitakusaidia. Haitakusaidia. Huko ndiko kujisumbua huko. Kujisumbua sio kutafuta kazi wakati hauna kazi. Ni kuwaza na kuwa na hofu ambayo inakutawala, inakucontrol mpaka unashindwa kuwa na afya ya akili. Ndicho ninachozungumza kwamba msijisumbue kwa jambo lolote. Yaani kujisumbua ni kuwa na mahangaiko yasiyokuwa na msaada. Msiwe na mahangaiko yasiyokuwa na msaada, kwa sababu mahusiano kwa sababu hayo mahangaiko yako hayawezi kukuletea hali ya kupata kazi au hali ya kutatua ilo tatizo ulilonalo au hali ya kurekebisha mahusiano ambayo yameharibika, kwamba sasa unawaza nimeachika, unawaza, hiyo haitakurudisha kwenye hiyo hali, unajisumbua. Tulia, rudisha afya ya akili, kwa sababu stress inapokuja inakuondolea afya yako ya akili, huwezi kuwaza vizuri tena. Ndio maana anasema hivi, dawa yake unachotakiwa kufanya unapokuwa kwenye hali hiyo, anasema nenda kwenye maombi, alafu haja zako zile zijulikane na Bwana, badala ya kuanza kuhofu, kuogopa nini, unahangaika. Anasema wewe chukua hatua ya kupeleka haja zako kwa nani? Kwa Bwana. Alafu anasema kitu kikubwa sana, anasema na amani ya Mungu ipitayo fahamu, ipitayo akili zote. Unajua kwenye stress unakuwa umewaza mpaka umefika kiwango cha mwisho, ndio maana unapata stress, kwa maana kwamba akili yako haielewi tena what next, what next. Na ndio maana ukifanya mchezo tu unaweza ukapata heart attack na ukafa saa hiyo hiyo, kwa sababu saa hiyo umewaza kiasi kwamba